Mtazamaji wa Wasafi TV na Wasafi FM, lakini kadhalika kwenye channel yetu ya YouTube Wasafi Media unatufuatilia moja kwa moja, lakini ninaye mama wa watoto wawili, Mama Abdul. Mama huyu amejaliwa kupata watoto hao wawili wenye afya njema, lakini mmoja Abdul, yeye mwenye umri wa miaka 13 ni mtoto ambaye anaonekana na uhitaji mkubwa sana katika maisha yake. Mama huyu ni mkazi wa Chanika, ana safari ndefu sana ya kukuza watoto wake wawili, huyu akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini Abdul kama unavyomuona hapa ni kijana ambaye ana changamoto za hapa na pale. Mama Abduli, kwanza pole na safari hii ya watoto wako wawili.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa kufikia hapa nilipo na mwanangu kutimiza umri wake alionao.
Hawa ni watoto wako wawili au una watoto wengine wa ziada?
Nina watoto mwingine wa ziada. Nina watoto watatu. Wa kwanza hapo ni mwanangu wa kike anasoma. Huyu ni mwanangu wa pili ambaye ni Abduli. Abduli hapa alipo ana umri wa miaka 13. Abduli kwa kweli nina changamoto kubwa sana. Sina kazi za kufanya, sina biashara ya kufanya, naishi nyumba ya kupanga. Hivyo na mateso makubwa katika maisha yangu.
Hebu tupe historia fupi huyu Abduli ambaye tunamuona na uhitaji kwa sasa. Alizaliwa hivi au ilikuwaje?
Hapana, Abduli sikumzaa hivi. Abduli nimemzaa akiwa mzima, akiwa salama na salimini. Ila alipata stroke alipokuwa akianza kutambaa, ndipo alipopata stroke hii hapo. Ulianza mguu na mkono, mguu wa kulia na mkono wa kulia. Akaa akikaa chini anaanguka, akikaa chini anaanguka. Basi mimi nikajua ni michezo ya watoto, haihitaji kukaa chini kwa muda ule. Kumbe ilikuwa ni matatizo ndo anamuanza. Umeona? Baada hakuchukua kwa muda mrefu, ameenda takriban wiki moja akawa ameanguka viungo vyake vyote, yani vikaa havifanyi kazi, hakai hafanyeje. Umeona? Baada ya kufika huku nimekaa na mamangu mdogo takriban miezi 6. Mamangu yule akawa amefariki. Basi hapo ndio nilipoanzia changamoto ya maisha yangu, aka mtihani, lakini namshukuru Mungu nilikuwepo na ujuzi wa kusuka mwenyewe nywele za wadada nasuka, ikawa inanihitajisha maisha yangu, naendelea kadiri ya uwezo wangu unavyoelekea. Ila nilivyokuja kupata ujauzito wa huyu mtoto nilirudi nyuma. Ana vidonge muhimu ambavyo anahitajika kupata, na vile vidonge huwezi pata paka uwe na nini na bima. Sasa mimi uwezo ule wa kukata bima sina.
Kidonge shilingi ngapi?
Ukweli sijajaliwa, maana aliniambia tu mpaka nipate bima.
Na babake yuko wapi Abduli?
Babake Abdul alikimbia muda mrefu sana.
Kwa nini?
Sijui alivyopata tu na tatizo hili la tatizo, yani alivyogundua mtoto ana itirafu hii ndipo akawa kaniacha.
Mtazamaji, changamoto za namna hii kwa wazazi wenye watoto au kwa mzazi mwenye mtoto ambaye ana hali kama ya Abduli, mara nyingi baba walezi huwa wanatoweka. Lakini je, hiyo ni sawa kwa mzazi kumwacha mzazi mwenzio katika mazingira kama haya na kuacha watoto wakiteseka? Mama Abduli ni mmoja kati ya mama wenye mfano sasa kwa jamii, na akiomba msaada kuona kwamba jamii sasa imshike mkono, kwa sababu Abduli ana mahitaji makubwa sana, ikiwa ni pamoja na upande wa afya, anahitaji vidonge, lakini kadhalika anaonekana anahitaji pia mazoezi wakati mwingine ili kumfanya viungo vyake viwe katika hali ya kawaida ama katika hali ambayo inaweza kumsaidia hata kusogea. Mama,
Wheelchair pia nilikuwa nahitaji hata nipate wheelchair, maana wheelchair aliyokuwa anakalia sasa hivi imeisha, hana. Maana kimebakia ni kidogo, miguu ukimweka yote inaburuzika chini. Nashindwa hata kumpeka shule.
kwa sasa unakaa na nani?
Mpaka sasa hivi nakaa peke yangu, naishi mwenyewe na wanangu. Hivyo nilikuwa naomba Tanzania nisaidie, nichangiwe.
Sasa jinsi ya Watanzania wakitaka kuja na kukusaidia wanaweza wakakupataje?
Mimi nina simu 0621628861.
Basi nikiamini kwa nukta hiyo tunaweza tukamshika mkono mama huyu, na asante kwa kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube Wasafi Media, kadhalika kwenye Instagram kule Wasafi TV na Wasafi FM kwa haya na mengineyo mengi ambayo yanaendelea.